2:15 unafungua macho. Inabidi niwe kazini ndani ya dakika 45. Unaoga juu juu tu au unapiga passport size, unachukua nguo hata hazieleweki, unakimbilia kuwahi kazini. Saa 3 kamili umefika ofisini, then unasema nimechoka. Hii siku haiishi tu. Wiki nzima unarudia mwenendo huu. Ijumaa inafika, unafurahia kwamba kesho asubuhi ni weekend, utalala na kupata utulivu. Nadhani umeliona tatizo. Ni mara ngapi huwa unaamka bila ya uchovu? Mara ngapi alamu yako inakuamsha? Ukafanya mambo yako bila kuharakisha, ukanywa chai ili kujipa nishati ya kuianza siku. Pia mara ngapi unaamka na matumaini kuwa siku yako itakuwa nzuri? Ukweli ni kwamba inahuzunisha mtu kuamka bila ya furaha, na pia hauyatendei haki maisha yako kiujumla usipokuwa na mawazo chanya kuielekea siku yako. Tukifikiria walau kwa uchache, tunapata picha ya uhalisia wa mienendo yetu katika maisha ya kila siku. Na kadri unavyochelewa kila siku, basi unazidi kujikomaza na unatengeneza tabia ambayo si nzuri kwa maisha yako. Hebu tuangalie vitu ambavyo vitasaidia kuondokana na tabia hii ya kuchukia kuamka mapema na pia kuchukia siku yako kiujumla. Jambo la kwanza au hatua ya kwanza ni kubadilisha mtazamo wako. Hatua ya kwanza ni kujaribu kubadilisha mtazamo wako wa kuwahi kuamka. Tatizo kubwa lipo kwenye namna ambavyo tunapima kulala na kuamka. Wengi wetu tunapata mawazo sana. Mfano, kabla ya kulala unawaza dah, bora ningelala mapema, au unawaza huu usingizi nitakaopata hautanitosha na kesho nitakuwa nimechoka siku nzima. Pia baada ya kuamka unafikiria hivyo hivyo kwamba dah, bora hata ningelala mapema, nina uchovu tayari, hii siku ishakuwa mbaya. Kitu ambacho ninaweza nikakwambia ni kwamba haupaswi kuamini mawazo kama hayo. Una uhuru wa kujichagulia nini kiwe au kisiwe kweli. Hivyo ili kupandikiza mtazamo mzuri, inabidi ujiepushe na mawazo mabovu. Unatakiwa ujiambie kwamba usingizi huu unanitosha kabisa. Na kadiri utakavyofanya jambo hili, basi utaweza kubadilisha mtazamo wako juu ya kitu chochote. Hatua ya pili ni kutambua kwamba asubuhi huanzia usiku. Tunasema asubuhi ni mbaya kwa sababu tunakurupuka kuianza siku. Hatuna muda mzuri wa kufanya mambo yetu wenyewe, na hii ndio maana kuna umuhimu wa kufanya wepesi na kuondoa ghadhabu kwenye kuamka ili upate kujiandaa mapema na kuwahi. Hauna budi kuyaweka sawa yale mambo madogo madogo yote kabla ya kulala. Kila usiku jitahidi kupanga yafuatayo. Chagua na weka nguo utakazovaa kesho vizuri na kuzipiga pasi na kadhalika, kupiga kiwi na kadhalika. Pia weka vizuri mabegi yako ambayo unatarajia kutumia kwa siku inayofuata. Lakini pia weka mikakati ya chai, kama vitafuno utakunywa nini. Pia kitu chochote unachopenda lakini haupatagi muda wa kutosha, mfano kusoma kitabu, kukaa na mpenzi wako, au uamue kuoga kwa lisaa lizima. Ukifuata mpango huu utakuwa na muda wa ziada wa kufanya mambo yako, lakini tu usiikate alamu yako. Tatu ni kwamba inabidi tutambue kuwa kuiakhirisha alam ni adui yako. Kama kweli unahitaji kuwa fresh asubuhi, inabidi uachane na tabia ya kuakhirisha alam au tunaita snooze, kwamba ilie tena ndani ya dakika 5, 10, 15. Unapofanya jambo hili hakuna faida yoyote, bali unajiongezea uchovu. Cha kufanya ni kwamba unaposikia tu alarm ikiita, amka, tafuta maji, uoshe uso chap. Na ukifanya jambo hili kwa at least wiki moja, basi ubongo wako tayari utakuwa umezoea jambo hili. Hatua ya tano ni kutambua kiwango cha usingizi ambacho unakihitaji. Sababu kubwa ya kupelekea uchovu wakati wa kuamka ni kwamba tunalala sana au tunalala kidogo sana. Na uzuri ni kwamba kuna njia nzuri ya kutambua kiwango cha usingizi Ambacho mwili wako unahitaji ili uweze kuamka na nishati. Jambo la kwanza, jaribu kulala muda mzuri kwa wiki moja mfululizo. Hakikisha unalala saa hiyo hiyo kila siku ya wiki. Jambo la pili, amka kawaida tu bila ya kuweka alarm. Jambo la tatu, andika masaa uliolala kila siku kwa muda huo wa wiki moja na namna ulivyojisikia kwa kila siku. Na mwisho wa wiki utaweza kutambua unahitaji usingizi kiasi gani ili kuwa na nishati na kupelekea siku yako iwe nzuri. Hatua ya tano ni kutambua mitindo mingine ya maisha ambayo inaathiri nishati yako au ule uchangamfu wako. Kila jambo tunalofanya katika maisha linaathiri viwango vya nishati. Hapa ni mambo kama vyakula tunavyokula, hisia zetu, kiwango cha shughuli za miili yetu na kadhalika. Lakini tukizungumzia chakula, aina ya chakula, muda wa kula na kiwango cha chakula vinaathiri viwango vya nishati katika mwili. Na tafiti zinaonyesha kwamba kula vyakula vyepesi karibia na kulala itakusaidia kujihisi mchangamfu zaidi wakati wa asubuhi, tofauti na kula vyakula vizito. Kwa hiyo hapa katika mitindo ya maisha, anza na chakula kwanza. Lakini lengo tutambue ni kwamba unatakiwa ujue athari ya kila maamuzi ambayo utayafanya. Lakini kwanza utaanza na chakula. Kuangalia chakula kizuri, chakula wakati wa usiku ili kikusaidie kuwa mchangamfu wakati wa asubuhi. Hatua ya sita ni kuwa thabiti na maamuzi ambayo naamua kuyafanya. Swala linaloleta ugumu katika kuamka mapema ni kwamba hatujawahi kufanya jambo hili. Lakini kikawaida mabadiliko huwa hayatokei ghafla. Hata mwili wenyewe utashangaa na kwa haraka utakataa mabadiliko haya. Lakini ni kama kumwambia mtu anayetumia mkono wa kulia aandikie na mkono wa kushoto. Unalenga kubadilisha mazoea ya muda mrefu ya ubongo wako. Lakini ukiweza kujizatiti ndani ya muda wa wiki moja tu, kuna jambo zuri sana litatokea. Utabadilisha fikra zako, na utakapoanza kuona faida za kuamka mapema, hata mawazo yako yatabadilika. Mwili pia utatambua mabadiliko haya na utaanza kujibadilisha taratibu. Na baada ya karibia mwezi mmoja, utasahau hata kama ulikuwa unachukia kuamka mapema. Na swala hili la kuamka mapema ni jambo ambalo tunahimizwa sana na watu waliofanikiwa katika maisha, kwamba kuamka mapema unakuwa na muda mrefu zaidi ya watu wengine ambao ni wavivu. Kuamka mapema unajitengenezea uwezo wako wa kufanya kazi vizuri, tofauti na watu wengine ambao wanatengeneza tabia ya uvivu. Mwisho niseme tunatakiwa kujipamba na tabia hii nzuri ya kuamka mapema. Kama umeipenda video hii, ni kuombe usisahau kulike, kucomment, kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia la muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwenye channel yangu na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa nitakapotoa video nyingine nzuri kama hizi. Asante.